Mpenzi mtazamaji wa Tayo TV, ni Tayo TV kuletea habari mbalimbali za kimichezo, na usisahau kulike na kusubscribe, utakuwa umetisha sana. Fanya kama unabonyeza tu hiyo alama ya kusubscribe, utakuwa unapata kila siku updates ambazo zinakujia kutokea hapa Tayo Media. Bwana, leo tuko na story ambayo inamuhusu Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua huyu ni mchezaji hatari sana kikichapa katika klabu ya Young African. Nadhani kila mtu ataungana na mimi juu ya hili. Kama ni uongo basi tupia komenti yako hapo. Bwana, Pacome Zouzoua kama wewe humjui vizuri, Pacome Zouzoua jina lake kamili anaitwa Pedro Pacome Zouzoua. Huyu bwana ni Ivory Coast, alizaliwa mnamo tarehe 30 Aprili ya mwaka 1997 katika kitongoji cha Putsboots katikati mwa jiji la Abidjan nchini Ivory Coast, na mpaka sasa ana umri wa miaka 27. Pedro Pacome Zouzoua ama Zidane wa Ivory Coast kama mashabiki zake hupenda kumuita, amezaliwa kwenye kitongoji chenye vurugu nyingi sana na vitendo vya kihalifu na wauni wengi nchini Ivory Coast cha Poti Bullet, na baba yake mzee Pacome Yao Zouzoua, mkulima wa zao la kokoa, zao linaloingiza pesa nyingi katika pato la taifa ya nchi ya Ivory Coast. Ivory Coast ni jina iliyopewa nchi hiyo kutokana na ujangili wa tembo ambao wanapatikana kwa wingi nchini Ivory Coast, nchi yenye uoto wa asili na maji mengi magharibi mwa Afrika, ambapo mnamo mwaka 1986 serikali iliamua kubadili jina kutoka Ivory Coast na kuiita Cote d'Ivoire, wakiondolea aibu ya kuwa nchi yenye ujangili wa tembo wengi. Pacome Zouzoua anazungumza lugha ya Kifaransa kwa ufasaha na lugha ya kabila lao Balu kutoka kabila kubwa nchini Ivory Coast la Akan. Yani kama hapa basi kabila kubwa nchini Tanzania ni Wasukuma. Ilipofika mnamo mwaka 2004 alianza elimu ya shule ya msingi akiwa na miaka 7 tu hadi mwaka 2012 alipohitimu darasa la 6. Kwa maana wenzetu huko Ivory Coast elimu yao ni miaka 6 tu, sio kama kwetu hapa miaka 7. Unasoma miaka 7 unataka ugundue nini bwana? Soma miaka michache tu maisha yaendelee. Na alipofanikiwa kuhitimu darasa la 6 hilo, akajiunga na shule ya sekondari ya Ikori katika mji mkuu wa Ivory Coast ya Yamoussoukro mwaka 2013. Pacome Zouzoua hakumaliza elimu ya sekondari kwani mnamo mwaka 2015 alitoroka shule na kuambatana na bwana mmoja aitwaye Kuas Zambrano, mfanyabiashara mwenye asili ya Brazil hadi Ulaya, Jamhuri ya Czech, ambako kutokana na uhodari wake wa kulisakata kabumbu haikumuia vigumu kujiunga na Academy ya Sparta Prague, ambapo alianza kucheza kwenye kikosi B kuanzia Novemba 2016 akiwa na miaka 19 tu, ambapo hata hivyo hakuchukua muda mrefu sana, alichukua muda wa miezi miwili tu na akaamua kuondoka katika akademi. Ilipofika Januari 11, 2017 alirudi nchini Ivory Coast na kujiunga na klabu ya Sports Club Guigno katika mji wa Guigno magharibi mwa Ivory Coast, timu inayoshiriki ligi ya Ivory Coast, ligi namba 1 inayotumia uwanja wa Stade de Mama. Mwaka 2019 alitimkia tena Ulaya, ambapo Machi 1, 2019 alisajiliwa katika klabu ya daraja la kwanza nchini Latvia, ambapo hata hivyo hakudumu nayo kutokana na mgogoro wa kimaslahi ulioibuka baina ya wakala wake na mchezaji, hivyo kumfanya Pacome Zouzoua kukaa nje ya uwanja bila timu kuanzia Julai 1, 2019 hadi Julai 2020. Disemba 2019 alirudi nchini ya Ivory Coast akajiunga na klabu ya African Sports inayoshiriki ligi kuu nchini ya Ivory Coast, ambapo alitumikia hadi Agosti 15, 2021 alipojiunga na miamba ya soka la Ivory Coast kwa maana ya ASEC Mimosas. Msimu wa 2020-2022 2023 akiwa na ASEC Mimosas aliibuka kuwa mchezaji bora kwa maana ya MVP wa ligi ya kwanza nchini ya Ivory Coast akifunga mabao 7 na assist 4 kama kiungo mshambuliaji. Julai 19, 2023 akajiunga na miamba ya soka la Tanzania Wananchi Yanga, ambapo amejizolea umaarufu mkubwa na kukonga mioyo ya mashabiki wa Yanga kutokana na uchezaji wake Hatari sana vyenga, maudhui ya kisoka anayajua sana jamaa. Hakika jamaa ni anatisha sana. Usichokijua kuhusiana na Pacome Zouzoua, alitakiwa kutambulishwa na Yanga kama namba 6, alinadiwa kwa takriban mwezi mzima na msemaji wa Young African Ali Kamwe, lakini dili hilo lilibuma kutokana na wakala wa Pacome Zouzoua kwa maana ya Zambro Sports kutaka kuingia tamaa na kumpeleka Pacome Zouzoua nchini Algeria kunako klabu ya matajiri wa CR Belouizdad waliokuwa wanapendekeza achukuliwe Pacome Zouzoua ama Msenegali Koti Sidibe, ambapo Sidibe ikaonekana mzuri kuliko Pacome Zouzoua, ndipo matajiri wa Belouizdad wakampa kandarasi Sidibe na kumwacha Pacome Zouzoua. Zouzoua bwana hakuishia hapo, akajiunga na Young African. Badala yake Yanga kwa kuwa walifanya promo ya kutosha ya jezi namba 6 mlisi wa Feitoto, wakamtambulisha Skudu Makudubela kama mbadala wa Pacome Zouzoua ambaye bado wakala wake alikuwa anataka kuwanyima wananchi Yanga uhondo huo. Mwite MVP Zidane Zouzoua. Na hii ni Tayo Media ikuletea habari mbalimbali. Usisahau kulike na kusubscribe, kubwa kuliko kukomenti, utakuwa umetisha sana. Asante.